Katika huduma, katika utumishi, vumilia katika vita, vumilia changamoto yoyote ambayo itakupata katika utumishi. Haijalishi ni changamoto aina gani, wewe vumilia hiyo changamoto hadi mwisho. Pigia Yesu makofi.
Baba kawe. Amina, amina, amina we Baba kawe. Kama umebarikiwa sema amina. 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 Kama umebarikiwa cheza kidogo. Kama umebarikiwa cheza kidogo. Shangwe na vigelegele. Mikono zulu, mikono zulu, mikono zulu. Mikono zulu, mikono zulu, mikono zulu. Haya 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 mikono zulu. Shangwe na vigelegele.
Amina. Karibu mama kiongozi, omba kwa ajili ya neno.
Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Baba, ninakutukuza nikisema ni asante.
Ndiyo Yesu. Asante Baba.
Asante Yesu, maana umekuwa pamoja nasi tangia tumeanza ibada hii.
Asante Yesu.
Tazama Baba, imefika ni wakati wa neno lako. Wacha Baba ukatutangulie, tangulia kama mtumishi wako Baba.
Tangulia Yesu.
Wacha Baba jinsi ulivyomwandaa kwa ajili ya kunena na kwa watu wako Baba, wacha Baba ukamtumie kama chombo chako Yesu.
Tangulia Baba.
Nakataa kila roho zote za confusion
Kaa.
Kaa Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo. Wacha Baba ukaweze kufungua anga kwa ajili yake, na sifa na utukufu ni zako. Kwa jina la Yesu nimeomba na hata kuamini.
Ndiyo. Amina.
Karibuni tukae, waimbaji karibuni mkae. Na tumsifu Yesu. Ninashukuru Yesu ni kwa ajili ya nafasi hii nimepata siku ya leo, imependeza Yesu. Ninashukuru maana nilivyokuwa nimeondoka mahali hapa nilielekea nyumbani. Nilitembea na vyombo ambavyo vimetengezwa na mikono ya wanadamu. Hakika Yesu aliniongoza mahali pale, nilitembea nikafika nikiwa salama pamoja na watoto wangu. Tukakaa mahali pale tukiwa wazima mikononi mwa Yesu, tukiwa na ulinzi wake. Pigia Yesu makofi. Siku ya Jumapili tuliweza kutembelea kanisa ingine, tukaabudu pamoja nao. Nikaomba salamu zao, wakanipa salamu niwaletee. Mmepokea salamu? Amina, pokeni ni zenu. Ninashukuru Yesu maana nilivyoandaa safari yangu kuelekea mahali hapa. Hakika unaposafiri na ukafika salama, wewe shukuru Yesu. Mahali pale tulivyokuwa tunaendelea na safari, tukakuta kuna mtu wa pikipiki alikuwa amegongana na trela na pale pale akapoteza uhai wake. Hakika wewe kama unasafiri na unafika nyumbani salama, shukuru Yesu. Hakika nilipata kushukuru Yesu mahali pale, maana tulitembea hatukukuwa na shida yoyote mpaka tukafika mahali pa hapa. Nazidi kuliinua jina lake nikisema ni asante. Pokeni salamu kutoka kwa mtumishi Ongoro, amewasalimia sana. Mmepokea salamu? Amina. Sasa mwambie Yesu akuondolee ukawaida ya ibada ndani yako. Maana unapotoka nyumbani, ukifika mahali hapa, unapotaka kutoka nyumbani tu, mwambie Yesu naondoka nikienda ibada, lakini nataka ukawaida ukaniondoke. Wacha ukawaida ukakuondoke mahali hapa, na Yesu aweke roho ndani yako ya kusikiza na ya utiifu ndani yako. Pigia Yesu makofi.
Naposimama mahali hapa kwa majina zangu wasiyenijua, ninaitwa Judith Ongoro. Mimi ni mama wa watoto watano na wajukuu wengi tu. Ninashukuru Bwana maana amenibariki na mume mmoja ambaye nampenda tu sana. Tumsifu Yesu. Wanaotutazama katika YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, karibuni sana. Tunaenda katika maandiko, kichwa cha ujumbe: vumilia huzuni katika huduma. Sema vumilia huzuni katika huduma. Andika hiyo kichwa cha ujumbe. Maana tukiwa katika huduma sisi watumishi tunapotumikia Yesu, inatakikana uvumilie huzuni. Maana kuna mali utapigwa, kuna mali utakwazwa, kuna mali utatengwa. Lakini wewe kama ni mtumishi aliyechaguliwa na Yesu, ni uvumilie hadi mwisho. Uvumilie yale yote, uvumilie kukwazwa, uvumilie kutengwa, uvumilie kupigwa, yote hayo uvumilie. Tumsifu Yesu. Tunaenda kupata maandiko katika kitabu cha Isaya 55 mstari wa 3.
Kitabu ni Isaia mlango wa 55 mstari wa 3 inasema, tegeni masikio yenu.
Tegeni masikio. Isaya 53 mstari wa 3. Aliyedharauliwa.
Isaia 53 mstari wa 3 inasema, alidharauliwa na kukataliwa na watu,
Alidharauliwa na kukataliwa na watu,
mtu wa huzuni nyingi,
mtu wa huzuni nyingi,
ajuaye sikitiko,
ajuaye sikitiko,
na kama mtu ambaye watu
na kama mtu ambaye watu
humficha nyuso zao.
humpita nyuso zao, humdharauliwa,
Alidharauliwa wala
hesabiwa,
hakuhesabiwa kuwa kitu.
wala hakuhesabiwa kuwa kitu. Tunaona huyu mtu alidharauliwa, huyu mtu alidharauliwa, wala hawakumhesabu kuwa kitu mbele zao. Huyu mtu alidhihakiwa, maana walikuwa wanamuona si kitu mbele zao, lakini huyu mtu alikuwa ni mtumishi wa Yesu. Inatufundisha ukiwa mtumishi wa Yesu mahali hapa, vumilia. Haijalishi utadharauliwa, haijalishi utapigwa vita katika huduma, haijalishi utatengwa, wewe vumilia ukiwa mtumishi, maana utadharauliwa. Alihesabiwa hata si kitu, utahesabiwa hata si kitu, maana tunadharauliwa. Unapokuwa wewe ni mtumishi, pengine wewe hata ni mama kiongozi, wengine wanakudharau, wanasema ule ni mama kiongozi gani? Yule alichaguliwa tu lakini hawezi kuongoza watu. Hiyo ni vita unapigwa. Wewe vumilia katika utumishi wako, pigia Yesu makofi. Huenda wewe ni kijana mahali hapa, unapigwa vita, wanasema sasa Jackson naye ni kiongozi wa vijana wapi? Anaweza kuongoza nini huyu? Ajui hata kuombea watu. Wewe jua, simama. Hiyo ndio kupigwa vita kwako, na mwisho unaposhinda Yesu atakuvisha taji ya uzima. Pigia Yesu makofi. Kwa hivyo ukiwa mahali hapa, jua kupigwa vita. Wewe ukiwa mtumishi, vumilia kupigwa vita, vumilia kutengwa, vumilia kukwazwa. Utakwazwa mahali, utatengwa hata na jamii zako, watakutenga mahali pale, watasema sasa huyu naye yuko vipi? Mimi nikikumbuka nilivyoenda mazishini ya mamangu, mamangu amekufa mahali pale. Siku hiyo sasa ilikuwa ni siku ya mazishi, sasa mandugu wanavaa. Sasa madada zangu wakaenda, walienda saluni wakasongwa kweli. Kila mtu akasongwa, akasongwa, akawa anajiona yuko smart. Sasa mimi na kilemba changu. Sasa dadangu mwingine akaniuliza, ule ambaye namfuata, akaniambia sasa wewe nawe Judy, kwani kitambara ni ya nini? Kwani huwezi kusonga hizo nywele zako? Kila saa wewe unafunga funga tu kitambara. Nikamwambia wewe niache, mimi najua ni kwa nini nafunga hii kitambara.
Akajaribu kuendelea, nikamwambia nyamaza hapo hapo. Na ninashukuru Yesu alinyamaza hapo hapo. Hakika waliniona kama ambaye sifai. Yani waliniona mimi hata yani sina kitu. Ndio kwa vile ninafunga kitambara. Hawajui mimi nina nini ndani yangu. Maana mimi nina Yesu ndani yangu na ninatembea na maandiko. Pigia Yesu makofi. Haijalishi utakuwa kwa jamii, utatengwa kulingana na imani yako. Watakuangalia jinsi wewe unavyoenenda, watasema wewe siye, lakini wewe simama na Yesu. Wewe simama na Yesu, usivunjike moyo, vumilia katika hii safari. Pigia Yesu makofi. Twende katika Waibrania 12 mstari wa 11.
Waibrania mlango wa 12 mstari wa 11 nasema, kila adhabu wakati wake
Kila adhabu wakati wake
haionekani kuwa kitu
haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni.
cha furaha, bali cha huzuni. Lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki
Lakini baadaye waletea waliozoeshwa nao matunda ya haki yenye amani.
yenye amani.
Sasa tunaona hapa, tunaambiwa kila adhabu wakati wake huonekana kuwa kitu cha furaha bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoelewa nao matunda ya haki yenye amani. Yaani baadaye inatuletea matunda ya haki yenye amani. Maana wamekuzoea mahali pale, umezoleka na yani umezoleka na kutengwa tengwa, umezoleka kuwa haufai machoni pao, lakini baadaye inatuletea matunda ya amani. Maana hiyo matunda wewe haijalishi wanakudharau, haijalishi wanakutenga, lakini wewe utabaki ukisema mimi nina Mungu. Unavumilia unapoangalia Mungu, hakika utakula matunda ya amani. Pigia Yesu makofi. Ukiwa mtumishi mahali hapa, jua vita ni vya watumishi. Unapotengwa, unaposemwa, unapopigwa vita, wewe simama na Yesu. Ukiwa ni kiongozi mahali hapa, unapopigwa vita katika huduma yako, usivunjike moyo, vumilia, uone Yesu siku ya mwisho. Pigia Yesu makofi. Maana wanadamu ni kuangalia na macho haya tu, hawaangalii na macho ya kiroho. Lakini wewe uliye na Yesu ndani yako, Yesu anakuongoza. Kwa hivyo haijalishi watakutenga, haijalishi watakusema, haijalishi watakuinukia, wewe simama na Yesu uliyebeba ndani yako. Pigia Yesu makofi. Wewe ni mtumishi, simama ukiwa unavumilia. Vumilia katika utumishi wako. Vumilia katika utumishi wako. Usivunjike moyo, usianze kupigwa vita ukasema sasa mimi hakika hii sitaweza. Sasa kama mimi siku hiyo vile dadangu alikuwa ananiambia, mpaka ikafika ananiambia ama pesa ya kusonga ndio huna. Akaniuliza hivyo, ama pesa ya kusonga ndio huna. Sasa mimi nikamcheka nikamwambia ukiniangalia ninakosa pesa ya kusonga, lakini nikasimama. Sasa yani watakudhihaki, lakini wewe uliyebeba ndani yako ni mkuu. Simama na Yesu. Sikuangalia kuwa wanasema sasa mimi mbona niko tofauti nao. Sikuangalia wananisema huyu yuko vipi. Nilisimama na Yesu wangu nikiwa ninajua nimebeba Yesu wangu. Haijalishi wananishawishi wakiniambia kwa nini ninakaa hivi. Mimi ninajua niko sawa mbele za Yesu na ninajua ninatembea katika njia ya sawa. Haijalishi wanakupiga vita, haijalishi wanakusimanga, wewe simama na Yesu. Jua uliyebeba ndani yako ni kuu. Vumilia katika utumishi wako. Pigia Yesu makofi. Twende katika maandiko ya waraka wa Petro wa kwanza Mlango wa pili mstari wa 19.
Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2 mstari wa 19. Tasoma kwa uwezo wa Yesu.
Amina.
Maana huu ndio wema hasa,
Maana huu ndio wema hasa,
mtu akivumilia huzuni
mtu akivumilia huzuni kwa kukumbuka Mungu teswapo, pale ateswapo isivyo haki.
kwa kukumbuka Mungu pale ateswapo isivyo haki. Mstari wa 20.
Acha hapo hapo. Maana huu ndio wema hasa, mtu akivumilia kwa kumkumbuka Mungu pale ateswapo sivyo haki. Sasa we pale unavoteswa unakumbuka Yesu, unasimama na haki yako, unasema Yesu uliye ndani yangu, nipe kuvumilia, nipe kuvumilia katika kazi yako, nipe kusimama. Haijalishi wananipiga vita, haijalishi wananisema, haijalishi wananisimanga, haijalishi wananiona sifai, lakini najua Yesu, nipe kuvumilia, nikavumilie hadi mwisho wa hii safari. Pigia Yesu makofi. Ujumbe wangu ni kuvumilia. Kwa hivyo haijalishi unapitia utumishi wako unapitia hali gani, hata katika nyumbani, hata katika ndoa yako, hata katika familia. Huenda unapitia hali ngumu katika familia kupitia utumishi wako. Haijalishi ni hali gani unapitia, wewe vumilia. Ukiwa unaita Yesu, utaona Yesu ukiwa umevumilia. Yesu hatakuacha. Unavumilia ukiwa unajua uliyembeba ndani yako ni mkuu. Unavumilia ukiwa unatazama Yesu. Sasa si ati unapigwa vita unasema sasa, mimi hii sitaweza. Kama kanisa ni hii, wamama wameniinukia, wananisema sema, sasa mimi wacha nitoke, si lazima niwe hapo. Sasa hiyo hujavumilia. Vumilia, haijalishi wanakusema, haijalishi wanakusimanga, wewe vumilia hadi mwisho. Hakika utainuliwa na Yesu. Maana unapovumilia Yesu hatakuacha jinsi ulivyo. Kupitia kuvumilia kwako unazidi kuinuliwa, unapata hatua ya kuinuliwa. Pigia Yesu makofi. Piga makofi yako mazuri kwa Bwana Yesu. Wacha tuimbe nyimbo nyingine. Wacha tu teke ulimwengu tutese, watu simange, watu nene mabaya.
Acha tuteseke, ulimwengu tutese, watu watusimange, watu nene mabaya, hatutautupa ujasiri wetu, tutaendelea kumfuata Yesu. Acha tuteseke, ulimwengu tutese, watu watusimange, watu nene mabaya, hatutautupa.
Ongeza imani usinu.
Hatutaogopa, ujasiri wetu, tutaendelea kumfuata Yesu.
Fuata Yesu, acha tuteseke, ulimwengu tutese, watu watunene mabaya,
Imbeni hiyo nyimbo. Wacha tuteseke, ulimwengu tutese, watu watusimange, watu nene mabaya, hatutaogopa, ujasiri wetu, tutaendelea kumfuata Yesu.
yes, taendelea fuata Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri, maana haijalishi wanatusema, haijalishi wanakupiga vita, haijalishi wanakusimanga, wewe utaendelea na kusonga mbele na Yesu. Pigia Yesu makofi. Usiangalie wanadamu. Ukiwa katika Yesu, ukiwa na Yesu ndani yako, haijalishi ni vita gani unapigwa, simama kwa position yako. Ukiwa unajua Yesu uliyembeba ndani yako ni mkuu, vumilia hadi mwisho. Pigia Yesu makofi. Twende katika kitabu cha Timotheo wa pili, mlango wa pili mstari wa 5.
Kitabu ni Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 5. Inasema, hata mtu akishindana katika machezo
Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji
hapewi taji asiposhindana kwa halali.
halali.
Sorry.
Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Yaani hata ukishindana, yani kama hukushindana kwa halali hautapewa taji, maana wewe hujashindana kwa halali. Lakini unaposhindana kwa halali, ambapo sasa utashinda hizo vita ukiwa umesimama na Yesu, utapata taji ya uzima wa milele. Pigia Yesu makofi. Maana huwezi kupata taji kama pengine ulikuwa hujavumilia. Unaposikia umesemwa kidogo, mimi basi nimesemwa, mimi mama mtumishi, wameniongea pale, sasa ninavunjika moyo, ninaanza kusema kama ni huduma wacha ikae, kama ni kazi ya Yesu wacha ikae. Wanadamu hawakukuita, uliitwa na Yesu mahali pale. Kwa hivyo maandiko yanatuambia wewe ukiwa una Yesu ndani yako, vumilia ndio mwisho utapata taji ya uzima wa milele. Vumilia hadi mwisho wa bahari. Haijalishi wanakusemanga, haijalishi wanakusema kwa hali gani, wewe vumilia ukiwa unajua uliyembeba ndani yako ni mkuu. Pigia Yesu makofi. Twende katika kitabu cha Isaya 3 mlango wa 10.
Isaya mlango wa 3 mstari wa 10 nasema, waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao.
Waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Waambieni wenye haki ya kuwa watakula heri kwa neema. Wewe umesomaje? Rudia hiyo maandiko. Kwa maana, rudia.
Isaya mlango wa 3 mstari wa 10.
Yes.
Waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao.
Waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Waambieni wenye haki, mutakula matunda ya matendo yenu. Sasa wewe utakula matunda ya matendo yako kupitia kuvumilia kwako katika huduma, kupitia kupigwa kwako vita katika huduma na unavumilia, utakula heri, utakula matunda mema. Maana wewe unapigwa vita, wewe unasimangwa, wewe unadharauliwa, lakini wewe unasimama na Yesu. Vita ni vikali katika nyumba. Shetani ameinua magonjwa, magonjwa yameinuka huku na huku. Inapotoka magonjwa, pengine shida hizi, pengine kazi imeisha, pengine yani shida zimeinuka.
Mahali pale, wewe vumilia kama mteule, vumilia hadi mwisho, utakula matunda ya mema ya Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi. Ukiwa na Yesu, jua vita ni kawaida. Vita ni kawaida, maana umebeba Yesu ndani yako na unatembea na Yesu, unapigwa vita, maana wewe iliyo ndani yako ni mkuu. Sasa usiogope vita, wewe simama na Yesu, wewe angalia Yesu, sema Yesu nina wewe, ni wewe nimebaki na wewe. Mimi siku hiyo hata dadangu akiniambia hivyo, baadaye tulivyomaliza hata nikarudi mahali hapa nikaambia watoto wangu, wajua dadangu aliniambia pale, akaniambia sasa wewe tangu uje hapa wewe ni kitambara kitambara kitambara, hata leo pia Si uende usonge nywele ama huna pesa nikupe. Hey, watoto wangu wakacheka kweli. Wakasema sasa alikuwa naona huna pesa. Kaambia sijui alikuwa nafikiriaje. Lakini kuna dadangu ambaye ni step mother, mamake ni dadake mamangu, mamangu ndiye alimlea, mamao alikufa kitambo, yeye akawa yuko mahali pale. Lakini yeye kumbe naye alikuwa yani ameniona akanichukulia mimi ni Muislamu. Sasa juzi ikiwa kuna mambo ya Ramadhani, wakati mwingine hapo Waislamu wanafungua, akanipigia simu akaniambia sikukuu mmekulaje? Nikamwambia sikukuu gani? Si ni ya wenyewe hiyo. Akaniambia wewe si huwa ni Muislamu? Nikamwambia hey, kwa nini? Akasema si nilikuona nyumbani wewe siku hizi ni kitambara, kichwa yako haibaki wazi. Nikamwambia mimi nimesimama na Yesu, na maandiko yananiambia kama mwanamke ninafaa kufunga kichwa changu. Pigia Yesu makofi. Akabaki akishangaa akicheka sana. Akasema mimi basi vile nilikuona kule. Nikamuuliza kwani ulinionaje? Akasema kuomba nilikuwa na kuona unaomba, lakini mimi nikakuweka wewe siku hizi ni Muislamu. Nikamwambia mimi ni Mkristo, mimi niko pamoja na nyinyi, lakini maandiko na niliyebeba ndani yangu ndio inaniruhusu kufunga kichwa changu. Pigia Yesu makofi. Kwa hivyo haijalishi nyumbani unapoenda watu wanakuonaje, wanakuchukulia vipi, wewe simama na uliyebeba ndani yako, maana uliyebeba ndani yako ni mkuu. Simama na Yesu. Haijalishi vita vitainuka, wewe baki kusimama na Yesu. Sema Yesu nitangulie. Mimi ninashukuru Yesu, hakika ninashukuru Yesu, maana huwa namuona Yesu. Maana hata hivi nilivyoenda nyumbani, kuna tu familia, kuna siku tu waliinuka wakaongea ongea mambo hapo juu ya familia yetu. Sasa yani ninapiga simu, nilivyosima walivyomaliza nao, kumbe hawakufunga simu, kumbe Yesu akaniambia bado ni mimi pia nisikate. Sasa ninawasikia vile wanaongea, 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 sasa wakaongea mengi. Nikasema sasa mali imefikia, sitaki kusikia tena, wacha nikate hizi simu niwapigie. Sasa nikakata, nikawapigia, nikawaambia hey, nimewasikia lakini haya poleni kama nimewakosea. Wakashangaa sana, kwani nini? Kwani nini? Nikaambia tu ni basi. Sasa juzi vile nimekuwa nyumbani, nikaona hata waliokuwa nasema hivyo sasa wanaogopa. Wengine wananichungulia hivi wanajificha. Na mimi nikasema sasa sitamtafuta. Roho akaniongoza tu, wewe pita tu. Maana yeye mwenyewe sasa anajua chenye alifanya, sasa ananichungulia anajificha. Lakini mimi sina shida na yeye. Mimi nikaongozwa na Roho nipite tu, hata nisifuatane na yeye. Nikapita. Huyo mwenzake naye akawa alikuwa na mgonjwa wake, ni mume wake. Mimi nikaenda mahali pale nikamuombea huyo mume wake, hata alivyoniona alishangaa sana. Nikamuombea huyo mtumishi, maana pia ni mtumishi wa Mungu huyo mume wake. Nikamuombea mahali pale. Sasa nilivyokuwa ninaondoka, yule mama akanishika mkono, akaniambia pole, pole sana. Yani hakudhania. Yani hakudhania. Kwa hivyo inatufundisha katika utumishi, haijalishi utapitia hali gani, wewe simama na Yesu. Haijalishi watakusema, wewe simama na Yesu. Jinsi nilivyosimama na Yesu, hata nikaenda kwa yule mama, hakika hata saa hii bado mume wake yuko mchari, lakini ananipigia simu. Hata nikiwa kwa gari ananiuliza ushafika? Na ni mtu ana huzuni kule, ananikumbuka. Nikiwa hapa ananipigia simu. Pigia Yesu makofi.
Maana niliyebeba ndani yangu ni mkuu. Sikutaka kumhukumu. Mimi nikasema ninafika mahali pale, maana ni watumishi wa Yesu, lakini ninafika mahali pale, Yesu wewe ndio unanipeleka mahali pale. Niliomba. Baada ya kuomba siku hiyo ilikuwa ni jioni, kufika usiku saa 9, mimi usiku simu yangu ilizima, nikaweka kwa moto. Nikiamka asubuhi ninawasha, ninapata huyo mama amenitafuta. Kumbe kunitafuta sasa nikasema nimpigie. Alikuwa ananihitaji tena niende nimuombee mume wake. Sasa najiuliza, kumbe sivyo. Kumbe ananiambia nilivyopiga, ananiambia mimi nilikuwa nakujulisha mume wangu ameniacha. Nikasema imependeza Yesu. Imependeza Yesu iwe hivyo. Kwa hivyo sasa wewe, haijalishi utapitia hali gani, haijalishi utasikia wakikusema jinsi nilivyowasikia, sikushika hayo. Mimi niliongozwa na Roho na nikaenda mpaka mahali pale. Na hakika huyo mama sasa ni rafiki yangu sana, ananipigia simu kila wakati. Kwa hivyo katika huduma, katika utumishi, vumilia katika vita. Vumilia changamoto yoyote ambayo itakupata katika utumishi. Haijalishi ni changamoto aina gani, wewe vumilia hiyo changamoto hadi mwisho. Pigia Yesu makofi. Tuende katika Isaya 3 mlango wa 10, tushasoma. Twende Isaya 14 mstari wa 3.
Isaya mlango wa 14 mstari wa 3 inasema, tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha.
Anza.
Isaya mlango wa 14 mstari wa 3 inasema, tena itakuwa katika siku ile
Yes. Tena itakuwa katika siku ile
ambayo Bwana atakupa raha
ambayo Bwana atakupa raha
baada ya huzuni yako,
baada ya huzuni yako,
na baada ya taabu yako,
na baada ya taabu yako,
na baada ya utumishi ule mgumu
na baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa.
uliotumikishwa.
So naona tunaambiwa hapo, baada ya hiyo utumishi mgumu uliotumishwa, yaani umepitishwa katika utumishi mgumu, umepitishwa katika hali ngumu kupitia utumishi wako, Yesu hatakuacha jinsi ulivyo. Yesu atakuinua tena. Yesu atakusongesha mbele kupitia ile hali yote ulikuwa unapitia, lakini wewe umevumilia katika Yesu. Haijalishi unapigwa vita, haijalishi unasimangwa, haijalishi wanakunena kiasi gani, wewe umesimama na kuvumilia. Yesu atakupa taji ya uzima milele. Pigia Yesu makofi. Twende katika maandiko. Ayubu 42 mstari wa 10.
Kitabu ni cha Ayubu mlango wa 42 mstari wa 10. Tasoma kwa uwezo wa Yesu.
Amina.
Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu
Kisha Bwana akaugeuza wateka wa Ayubu
hapo alipowaombea rafiki zake.
hapo alipoombea marafiki zake.
Bwana naye akampa Ayubu mara mbili
Bwana naye akampa Ayubu mara mbili
kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza.
kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Unaona hata mtumishi Ayubu alipitia, lakini Bwana sasa akampa mara mbili kuliko zile alikuwa nao kwanza. Kwa hivyo haijalishi saa hii unapigwa hali gani, haijalishi katika huduma unasemwa namna gani, haijalishi vita vimeinuka na wewe kiasi gani, wewe vumilia hadi mwisho. Maana tunaona Ayubu alivumilia hadi mwisho, aliongezwa mara mbili. Wewe pia utaongezwa mara mbili kupitia kuvumilia kwako. Hautaenda bure, utakula taji ya uzima wa milele. Pigia Yesu makofi. Ukiwa wewe ni mtumishi mahali hapa, pengine kazi yako wewe ni kurauka mahali hapa, ni kufagia tu na kupanguza panguza madhabahu kama vile Elena. Hiyo ni huduma yake Yesu ameweka ndani yake. Na kushukuru sana Elena.
Sasa kupitia hiyo huduma watu wanaanza kumpiga vita. Wanasema kwani yeye ndiye anajifanya, yeye ndiye anaweza kuosha madhabahu kila siku. Ni kila siku ni Elena ndiye anajifanya. Anajifanya ile kazi anajua yeye. Hata mimi pia naweza. Wewe usivunjike moyo. Simama, vumilia hadi mwisho. Haijalishi watakupiga vita kiasi gani. Wewe simama na Yesu. Huenda wewe ni mtu mahali hapa, wewe huduma yako ni kupikia watu chai tu mahali hapa. Jumapili tunakunywa chai, tunasikia tumepata nguvu, tunaenda nyumbani. Lakini mwingine anakwambia, kwani wewe kazi yako huwa ni kupika tu chai nyumbani. Unapotoka sumeenda kanisani wewe kuhubiri, kusikiza neno. Kwani huwa unaenda kukaa jikoni na kupikia watu chai? Wewe usisikize ile sauti. Usisikize ile sauti. Jua hiyo ni vita. Wewe vumilia hiyo vita hadi mwisho. Haijalishi watanena kiasi gani, haijalishi watakupiga vita kiasi gani, wewe simama na Yesu. Vumilia katika utumishi wako hadi mwisho. Utakula matunda ya uzima wa milele. Piga Yesu makofi. Kwa hivyo katika huduma kama watumishi kuna vita vinainuka. Hata huenda pengine umeenda kanisa ingine, ukifika mahali pale wanaanza kupiga vita. Sasa unashindwa, kwani mimi ni nini? Lakini usivunjike moyo, vumilia katika hiyo vita, vumilia katika vita vyote, vumilia katika vikwazo zote, vumilia hadi mwisho, utakula utunda wa uzima wa milele. Pigia Yesu makofi. Mimi yangu ni hayo, mbarikiwe na Yesu. Amina. Wacha tuteseke, ulimwengu tutese, watu watusimange, watu nene mabaya, hatutaogopa, ujasiri wetu tutaendelea kumfuata Yesu. Wacha tuteseke, ulimwengu tutese, watu watusimange, watu nene mabaya, hatutaogopa, ujasiri wetu tutaendelea kumfuata Yesu. Simama tufunge neno. Simama tufunge neno, na jinsi wewe pia ulivyopata neno, tamka tu jambo ni kwa ajili ya hiyo neno siku ya leo. Mwambie.
Unastahili Yesu,